Watoto, maua mazuri, maua, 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 maua. Angalia mbele, angalia mbele, maua, maua, maua. CWI, Chipukizi wa Injili. Kwa majina naitwa ndugu Ibrahimu Wawa, ni mkurugenzi wa CWI kanisa la EAGT Sido Njombe. Hapa kanisani kwetu idara ya watoto tunafanya shughuli mbalimbali za huduma hapa kanisani. Tunakuwa na wiki ya watoto mwezi wa 12, wiki ya pili. Huwa tunawaandaa watoto wetu kuhudumu hapa kanisani kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya mahubiri, kwenda kuwaona watoto yatima, kutembelea kule. Wakati mwingine wazazi wetu pamoja na mchungaji huwa wanatupa ofa kwenda kutembelea kwenye hifadhi za wanyama. Tumewahi kwenda Mikumi, tumewahi kwenda Ruaha, tumewahi kwenda Matema Beach. Wazazi wetu huwa wanatusaidia, wanatuchangia, lakini huwa wanatupikia chakula, tunakula, tunaalika kwaya, tunafurahi kabisa hapa kanisani. Watoto wanajisikia vizuri kama ni sehemu ya kanisa lao la EAGT. Lakini pia hapa kanisani huwa tuna huduma ya uji. Watoto wetu wanakunywa uji, wanapata lishe. Kila Jumapili watoto wote wanakuwa na huduma ya uji, wanapata lishe ili kuondoa udumavu na kuiunga serikali ni mkono katika juhudi ya kupambana na udumavu. Kanisa linawapa watoto uji ambao wazazi ndio wanachangia. Tunashukuru sana wazazi wetu kwa ajili ya hilo. Lakini pia kanisani kwetu idara yetu ina vyumba vya madarasa. Nafikiri tumeviona vyumba vya madarasa. Tuna vyumba vitatu vya madarasa ambao watoto wetu huwa wanafundishwa. Watoto wetu hawakai kwenye juani, wanakaa ndani ya madarasa wanafundishwa. Madarasa mazuri kabisa ambao kanisa letu limetujengea. Tunamshukuru baba yetu Mchungaji Mwagike pamoja na washirika wazazi, wamekuwa mstari wa mbele, wametujengea, watoto wanafurahi kwenye vyumba vya madarasa ambavyo wamejenga wao. Lakini pia idara yetu ya watoto tuna sare. Watoto wetu tunawashonea sare. Wana sare nzuri kama mnavyowaona hata hapa wamependeza. Huwa tunavaa sare wakati siku moja moja. Watoto wetu wameshonewa na wazazi, wazazi wamejitoa. Mchungaji wetu anahamasisha watoto wavae sare ili wapendeze. Tunawapenda watoto wetu. Lakini hapa kanisani sisi watoto na walimu huwa tunakuwa na maombi, tunafunga kila wiki ya pili ya mwezi. Huwa tuna maombi ya kufunga na watoto wetu siku ya Jumapili. Tunakuja tunaomba wote hapa kanisani, walimu na watoto, watoto tunafurahi. Lakini huwa tunakuwa na makongamano pia ambayo huwa tunawaita watoto wa kutoka matawini wa kanisa hili. Huwa tunakuja nao pamoja na wale walimu, tunafanya makambi, tunakula, watoto wanacheza, tunafanya ile michezo. Tuna ndugu yetu anaitwa Macho kwa Macho, huwa tunamwalika, watoto wanafurahi, wanaenjoy kabisa. Kwa kweli watoto wanampenda Mungu kwa njia ya makongamano. Lakini huwa tuna makongamano ya majimbo, watoto wetu huwa wanashiriki. Tunambariki sana Mungu kwa ajili ya maombi na makongamano ya kanisa hili. Lakini sisi kama idara tuna huduma ya kwaya hapa kanisani. Watoto wetu tuna kwaya mbili za watoto. Kwaya ya watoto wadogo kuanzia miaka 3 mpaka 7. Kwaya hiyo inaitwa kwaya ya Ebeneza. Utawaona wanaimba vizuri hawa watoto, wana nyimbo zao, na tutamuona mwalimu wa kwaya anaitwa Mwalimu Roida Mlawa, anasimamia pamoja na Mwalimu Eslomu. Wamekuwa ni baraka, wanawafundisha watoto kuimba, kucheza na kufurahi mbele za Mungu hapa kanisani. Lakini tuna kwaya ya Ufunuo, watoto wakubwa wale kuanzia miaka 8 na kuendelea wanaimba hapa. Hii kwaya inaitwa Ufunuo, na wenyewe wanambariki Mungu. Tunaimba na watoto wetu katika ibada za washirika wote, tunapewa nafasi, tunaimba. Mchungaji wetu kweli kwa kweli anapenda watoto, huwa anatoa nafasi, na tunapomwalika kuja kuzungumza na watoto wetu anakuja kuzungumza na watoto, anawafundisha masuala ya kiroho na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mambo ya kiroho. Hapa kanisani kwetu pia sisi tunafundisha watoto kwa kufuata mitaala au vitabu vya EAGT. Hatufundishi tu ili mradi. Tuna vitabu baadaye utaviona ambavyo huwa tunavifundishia. Kila darasa lina vitabu vyake.
Watoto wadogo wana vitabu vyao, wana ile chati ya picha. Watoto wale wanafundishwa na darasa wanaita walimu wa bibi, wanaonyeshwa pale. Lakini watoto wa miaka kuanzia 6 na kuendelea na wenyewe wana vitabu vyao, na wale wengine wanaendelea vitabu tumenunua. Mchungaji wetu alitupa pesa kwenye idara hii, tumenunua vitabu, tunawafundishia watoto na wanafurahia kwa kweli. Na sisi hapa kama idara tuna uongozi wa idara. Mimi kama nilivyosema ni mkurugenzi, lakini yupo katibu wangu anaitwa Mrs. Malumwene, lakini yupo mhazina wetu Mama Wawa, yeye ni mhazina wa idara yetu. Lakini tuna walimu ambao wanasimamia masuala ya michezo, Mwalimu Kalebu na wenzake, walimu wanaosimamia masuala ya kwaya, Mwalimu Roida, lakini tuna walimu wanaosimamia masuala ya nidhamu, Mama Luoga. Tunawazingatia watoto katika, lakini tuna mwalimu anahusika na masuala ya ukarimu anaitwa Mama Recho au Mwalimu Bibi. Kwa hiyo tumebalance katika namna hiyo ili tuweze kufanya vitu vyetu vizuri. Kwa kweli, ili tuende vizuri, huwa tunakuwa na vikao vya idara, tunapanga mikakati, tunapanga mipango ambayo tunaitekeleza kwa mwaka, tunampelekea mchungaji wetu na mambo yanaenda. Ili idara yetu iende, huwa tunahitaji pesa. Sisi sadaka za Jumapili za watoto zinabaki kwenye idara hii, huwa haziendi mahali popote, tunatumia sisi wenyewe kwenye matumizi ya idara ya watoto. Lakini pia tunapokuwa na matukio mbalimbali kama wiki ya watoto au tunapokuwa na makongamano, tunamwomba mchungaji wetu, anatangaza kwa washirika, tunachangiwa bajeti yetu, tunanunua mahitaji yetu, tunapata na tunapewa mahitaji yetu. Watoto wetu kwa kweli wanafurahi sana. Kwa kweli mimi nafurahia sana kuwa EAGT na kuwa kwenye idara ya watoto. Tunamwona Mungu, watoto wetu maisha yao yanabadilika, wanafundishwa, watoto wanafanya mitihani na wanaofanya vizuri tunawapa zawadi. Watoto wanaofanya vizuri kwenye nidhamu tunawapa zawadi. Watoto wanaofanya vizuri kwenye usafi tunawapa zawadi mwisho wa mwaka. Watoto wanaofanya vizuri kwa kuwahi tunawapa zawadi. Watoto wanaofanya vizuri kwenye michezo tunawapa zawadi. Tunafanya mambo ya michezo na ukakamavu. Kwa kweli tunamwona Mungu, tunawafundisha watoto mambo ya uongozi, tunawafundisha watoto kutii, tunawafundisha watoto kumpenda Mungu na kutii wazazi. Tunategemea watoto hawa watakuwa ni watumishi wazuri na watumishi bora kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ninambariki Mungu kwa ajili ya mambo hayo ambayo yanaendelea hapa. Kwa hayo machache niwashukuru na niwaase ndugu zetu ambao tuna watoto kule makanisani, tuwajali. Ninaomba wachungaji tuwape nafasi watoto, tuwajali walimu wa watoto, tuwape nafasi wanapokuwa na mahitaji yao. Ninaomba tuwasaidie, tuwasapoti. Hawa watoto ni viongozi wa baadaye. Hawa watoto tukiwalea vizuri, tutakuwa na watu maalum, watu wazuri baadaye kwa ajili ya taifa letu. Ninaomba tuwasaidie viongozi wa majimbo, maaskofu, viongozi wa kanda, maaskofu na viongozi wetu. Ninaomba tuwasapoti watoto. Bahati nzuri askofu wetu mkuu wa EAGT Dr. Brown Mwakipesile amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kusapoti idara ya watoto, kuhimiza wachungaji kununua vitabu. Lakini tuna mkurugenzi wetu wa taifa Mchungaji Dr. Winifrida James Rwezaura. Mama huyu amekuwa baraka kwenye idara yetu, amekuwa akihimiza namna ya kulea watoto, kuwapenda watoto, anawatia moyo walimu wasikate tamaa katika mazingira magumu wanayofundisha. Anakataa kabisa kuendelea kulalamika tu, anataka tufanye kazi kwa bidii. Mama huyu Mungu ambariki sana. Tunashukuru, na sisi kama vijana wake, kama walimu wake, hatutamwangusha. Tuendelee kuhubiri, tuendelee kuwafundisha watoto kwa ajili ya EAGT yetu. Mungu awabariki sana, na nawahamasisha tuwaipende EAGT, tumpende Mungu, tuwapende watoto wetu, tuwafundishe, na Mungu awabariki sana. Amina, amina, amen. Watoto semeni amina. Maua, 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 maua. CWI! CWI! Chipukizi wa Injili. Ehe. Ehe.
Tunachipuka na Injili hata tutakapokuwa wazee.
Ehe. Kanisa langu. Ehe.
EAGT yetu
Ehe.
njema kwa wote.
Mbarikiwe na Yesu.
Chagua jibu sahihi. Haya, swali la kwanza tunaanza hapa hapa, tunaanza mzee, tunaanza moja kwa moja. Swali la kwanza, aliyejenga safina alikuwa ni A, Yusufu, B, Ibrahimu, C, Nuhu, D, Yesu. Jibu sahihi ni, weka juu, weka sahihi, weka jibu sahihi juu. Jibu sahihi ni nani? Jibu sahihi ni Nuhu. Wamepata, wamekosea? Safi kabisa, wamepata. Haya, shusha. Swali la pili, wamepata. Swali la pili, swali la pili, swali la pili linasema mke wa Ibrahimu alikuwa anaitwa A, Sara, B, Rebeka, C, Hagai, D, Mariamu. Nyanyua jibu sahihi. Jibu sahihi. Jibu sahihi. Jibu sahihi ni nani? Anaitwa nani mke wa Ibrahimu? Nyosha jibu sahihi, usishushe. Usishushe, wewe weka juu. Mke wa Ibrahimu, jibu sahihi ni nani? Jibu sahihi ni nani wote huku? Jibu sahihi ni A au C? Jibu sahihi ni A. Wapigieni makofi. Haya, shusha. Haya. Mko tayari watoto wazuri? Mko tayari watoto wazuri? Haya, swali la kwanza. Swali la kwanza. Mama yake Yesu ni A, Elizabeti, B, Mariamu, C, Hagai, D, Debora. Nyanyua jibu sahihi. Nyanyua jibu sahihi. Nyanyua jibu sahihi. Jibu sahihi ni nani? Wote, jibu sahihi ni nani? Wamepatia, tuwapigie makofi. Safi kabisa. Haya, shusha. Shusha, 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 shusha. Haya, swali gumu gumu. Na hapa swali gumu sasa, naone kama hapo mna vichwa. Haya, Yesu alizaliwa katika mji wa A, Bethlehemu, B, Yerusalemu, C, Samaria, D, Uyahudi. Nyanyua jibu sahihi juu. Nyanyua jibu sahihi juu. Wewe mwanashule angalia mbele, nyanyua jibu sahihi juu. Haya, jibu sahihi ni nini? Jibu sahihi ni nini? Jibu sahihi ni Bethlehemu ambayo ni A. Haya, wengine wamepatia. Wapigieni makofi. Haya, mwalimu. Swali la kwanza. Askofu mkuu wa EAGT ni A, Brown Mwakipesile, B, Alfred Mwagike, C, Moses Kulola, D, Ibrahim Wawa. Haya, nyanyua juu jibu sahihi. Nyanyua juu jibu sahihi. Jibu sahihi. Jibu sahihi. Wamepatia, wamekosea? Ni nani? Wote kwa pamoja ni nani? Wamepatia, tuwapigie makofi. Safi kabisa. Haya, Nancy unachelewa, alafu unaangalia huku. Sitaki uangalie huku. Wewe unaangalia mbele. Unaangalia jibu lako. Haya, weka vizuri, twende swali lingine. Swali lingine. Swali lingine. Swali lingine. Haya, hili sasa, hili ngoja ni wanase hizi. Ngoja ni wanase. Idara ya CWI ina madarasa mangapi? A, mawili, B, manne, C, matatu, D, matano. Jibu sahihi ni, nyosha jibu sahihi. Jibu sahihi. Jibu sahihi ni B. Mangapi?
Mangapi? Wamepatia, wamekosea? Haya, tuwapigie makofi. Safi kabisa. Haya, weka majibu chini, mwalimu wape zawadi, wamepatia. Haya, wengine, swali la kwanza naonyesha jibu sahihi. Yakobo alikuwa na watoto wangapi? A, 1, B, 2, C, 3, D, 12. Nyosha mkono juu. Haya, Yakobo alikuwa na watoto wangapi? 12. Jibu sahihi ni? Haya, tuwapigie makofi waliopatia. Safi kabisa. Haya, swali la pili. Kaa vizuri hapo. Kaa vizuri. Isaka alikuwa na watoto wangapi? A, 2, B, 3, C, 4, D, 5. Jibu sahihi ni? Nyosha juu haraka. Nyosha juu haraka. Nyosha juu haraka. Isaka alikuwa na watoto wangapi? Wawili, ambao ni Yakobo na nani? Na Esau. Haya, hiyo wamepatia wote, wapigeni makofi. Haya, wape zawadi mwalimu. Haya, darasa la mwezi mwingine wasimame. Haya, mimi niliambiwa na Mungu nijenge safina. Mimi ni nani? A, Yohana Mbatizaji. B, Ibrahimu. C, Nuhu. D, Yakobo. Nyosha jibu sahihi. Jibu sahihi ni C. Nani mimi? Nuhu. Haya, tuwapigie makofi. Safi kabisa. Haya, safina ilitengenezwa kwa mti wa A, mvinje, B, mlingoti, C, mgunga, D, mpaini. Jibu sahihi ni? Jibu sahihi ni? Jibu sahihi ni? Wamesema mti wa mvinje. Wamepatia, wamekosa? Wapigieni makofi. Swali lingine. Swali lingine. TV ya EAGT. TV ya EAGT ni TV yetu ya kanisa ya EAGT ni A, Azam, B, Sibuka, C, Clouds, D, ITV. Nyanyua jibu sahihi juu. Jibu sahihi ni B ambalo ni Sibuka TV. Wamepatia eh? Haya, tuwapigie makofi. Funika, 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 funika. Na haya, nasema kitabu cha mwisho kwenye Biblia ni A, Mathayo, B, Mwanzo, kitabu cha mwisho hicho. C, Ufunuo wa Yohana, D, Timoteo. Jibu sahihi ni, nyosha mkono juu. Nyosha jibu sahihi juu. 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 Kitabu cha mwisho ni waliopatia ni nani? Haya, Sofia na nani? Na nani? Na Lili. Haya, wengine Mungu awabariki. Tuwapigie makofi Sofia na Lili. Haya, mwalimu wape zawadi Sofia na Lili zawadi. Wengine tutawapa zawadi mwakani. Haya, mweke hapo. Kama ni Agano Jipya unawakilisha jipya bila kumwangalia mwenzako. Siame, tunatumia makubwa, hayo ndio madogo weka pembeni hapo. Weka hata mgongoni huko. Acha hiyo kwanza. Haya. Weka hivi, usifunue hivi. Na unaangalia mbele. Unasoma vizuri. Nataja kitabu, ameondoka.
Sawa eh? Kama halipo haunyoshi kitu. Kama halipo unanyosha huku nyuma huku ambako hamna kitu. Sawa eh? Sawa eh? Kama halipo. Ila kama halipo unaangalia. Haya. Kitabu cha Habakuki, Agano la Kale, Agano Jipya. Twende juu chap. Twende juu chap. Kitabu cha Habakuki. Wamepatia, wamekosa? Wamepata. Hapo na mimi naona wamepata. Yafunika. Kitabu cha Nahumu, Agano Jipya, Agano la Kale. Twende kazi. Nahumu, Agano Jipya, Agano la Kale. Wamepatia, wamepata? Wamepatia, wamekosa? Wamepatia, na mimi nawaona. Haya, kitabu cha twende chapo, kitabu cha Daudi, Agano Jipya, Agano la Kale. Agano Jipya, Agano la Kale. Twende chap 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 chap. Haya. Ah, sawa sawa, wako sawa. Haya. Yule amesema Agano Jipya Daudi, huyo amesema Agano la Kale, huyo amesema hamna agano, huyo amesema hamna agano. Nani amepatia? Hamna agano. Waliopatia ni hawa ambao hamna agano. Daudi hana kitabu. Haya, swali la mwisho, twende twende twende. Kitabu cha ta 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 ta. Kitabu cha Luka, Agano Jipya, Agano la Kale. Twende kazi. Luka, Agano Jipya, Agano la Kale. Agano Jipya, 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 Jipya. Wamekosea, wamepata? Wamepata. Haya, swali la mwisho. Swali la mwisho. Habari za mwana mpotevu zimeandikwa Agano Jipya, Agano la Kale. Twende chapu. Habari za mwana mpotevu, Agano Jipya, Agano la Kale. Agano Jipya, Agano Jipya, Agano la Kale, Agano la Kale. Waliopatia ni Agano Jipya. Makofi kwao. Haya, habari za Yohana Mbatizaji, Agano Jipya, Agano la Kale. Yohana Mbatizaji, Agano Jipya, Agano la Kale. Yohana Mbatizaji, Agano Jipya, Agano Jipya, Agano Jipya, Agano Jipya. Wamepatia, makofi. Haya, habari za Ibrahimu, Agano Jipya, Agano la Kale. Habari za Ibrahimu, Agano Jipya, Agano la Kale. Agano la Kale, Agano la Kale, Agano la Kale, Agano la Kale. Wamepatia, makofi. Haya, habari za Moses Kulola, Agano Jipya, Agano la Kale. Habari za Moses Kulola, Agano Jipya, Agano la Kale. Twende kazi. Hakuna agano, hakuna agano, hakuna agano, hakuna agano. Moses Kulola hajaandikwa kwenye Biblia. Haya, wapigeni makofi. Haya, mwalimu ape zawadi. Haya, njoo wengine. Darasa la mwalimu nani mkubwa? Habari za Yesu zimeandikwa Agano Jipya, Agano la Kale. Twende juu. Agano Jipya, Agano Jipya, Agano Jipya, Agano Jipya. Wamepatia wote, makofi kwao. Haya, twende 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 twende. Habari za Roho Mtakatifu zimeandikwa Agano Jipya, Agano la Kale. Twende juu. Roho Mtakatifu, Agano Jipya, Agano Jipya, Agano Jipya, Agano la Kale. Haya, waliopatia ni Agano Jipya, makofi kwao, makofi kwao. Haya, swali la mwisho, swali la mwisho. Kitabu cha mwisho cha Agano la Kale, cha mwisho cha Agano la Kale ni A, Ufunuo wa Yohana, B, Mwanzo, C, Yoeli, D, Malaki. Nyosha jibu sahihi. Jibu sahihi. Jibu sahihi, angalia mbele. Jibu sahihi ni D, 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 A. Jibu sahihi ni D, Malaki. Wapigieni makofi. Haya, mwalimu wape zawadi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lilian Kifikilo, ni mwanafunzi wa idara ya CWI katika kanisa la EAGT SIDO Matalawe. Katika idara yetu ya CWI tuna madarasa manne. Darasa la wadogo ambalo linafundishwa na Mwalimu Bibi, darasa la Simba ambalo linafundishwa na Mwalimu Eslom, darasa la Mwako ambalo linafundishwa na Mwalimu Caleb na darasa la Mbawala ambalo linafundishwa na Mwalimu Jegesi. Katika idara yetu walimu wetu wanatufundisha vizuri, wanatufundisha habari za Yesu. Pia baada ya masomo tunapata uji wa lishe ambao pia unasaidia kuwaongeza watoto wengine ambao wapo mitaani kumpenda Yesu. Kipindi cha likizo tunakuwa na makambi ambayo yanatusaidia kuungana na watoto wenzetu wa matawini kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Pia tunashirikiana katika michezo mbalimbali. Kipindi cha mwisho wa mwaka tunakuwa na wiki ya watoto, tunafanya michezo mbalimbali, tunajifunza neno la Mungu, pia tunakuwa na sare, tunavaa, tunapendeza. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa idara yetu inaendelea vizuri. Tunawashukuru walimu wetu kwa kuwa wanatufundisha neno la Mungu vizuri na tunaelewa. Asanteni.
Nipe nguvu za kumshinda shetani, nipe nguvu za kushinda uovu. Baba Yesu.
Kwa majina naitwa Moses Musa Manshuri, nipo darasa la Marko kuanzia miaka 6 mpaka 7. Mchungaji wetu anaitwa Alfred Amos Mwagike. Yeye anatufundisha neno la Mungu kuhusu habari za Mungu. Tunapata huduma za uji, tunaimba kwaya kama za Ebeneza na Ufunuo. Mnakaribishwa sana, asante.
Kwa majina anaitwa Charity Geoffrey Mwagama, nipo darasa la Mwako. Mwalimu wangu anaitwa Trainet Fute na mwingine ni Kale Bongimbusi. Kanisani kwetu askofu wetu anaitwa Alfred Mwagike ambaye ni askofu wa kanda. Tunapata huduma za uji. Mwezi wa 12 tuna sikukuu ya watoto. Tunawakaribisha katika kanisa la EAGT SIDO Njombe. Asante.
Kwa majina naitwa Petronila Ibrahimu Wawa. Mimi nipo katika idara ya CWI SIDO mkoa wa Njombe. Mimi ni darasa la Simba. Mwalimu wangu anaitwa Eslom Msigala. Mchungaji wetu anaitwa Alfred Amos Mwagike ambaye ni askofu wa kanda. Katika kanisa hili tunafurahia kuwa na walimu wazuri wanatufundisha habari za Yesu na kumwamini Yesu. Huwa tunapata uji wa lishe baada ya masomo, na pia mwisho wa mwaka huwa kunakuwa na wiki la watoto, tunavaa sare na tunamsifu Mungu kwa njia mbalimbali, kwa mfano kuimba na kumwabudu Mungu. Mimi nafurahia kuwa katika kanisa hili, wote mnakaribishwa, mbarikiwe sana, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Hassan Mtito, nasali katika kanisa la EAGT SIDO. Mchungaji wetu ni Mchungaji Alfred Mwagike. Na nasoma darasa la Simba. Tunafundishwa na Mwalimu Malumwene, Mwalimu Mwalongo na Mwalimu Ezra. Walimu wote hao wanatufundisha maneno ya Mungu ambayo hutusaidia katika maisha yetu. Na kila wiki ya pili ya mwezi tunakuwa na maombi ya kufunga na kuomba. Watoto wote tunafunga na kila kwenye likizo za ambazo shule zinafunga tunakuwa na makambi hapa kanisani. Na kila mwisho wa mwaka tunakuwa na wiki ya watoto ambao watoto wote tunaenda kutembelea watoto yatima, wagonjwa na huwa tunafanya matukio mbalimbali hapa kanisani.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Sibuka TV. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Mimi naitwa Loy Chisata, mwalimu wa watoto idara ya CWI katika kanisa la EAGT SIDO Njombe Matalawe. Tuna idara hii ya watoto na tuna walimu ambao wako wanafundisha katika madarasa manne tofauti.
Mimi binafsi nafundisha darasa la wakubwa, vijana tarajiwa, na nashirikiana na walimu wenzangu wawili. Katika idara hii tunamshukuru Mungu, inaendelea vizuri. Tunawashukuru wazazi kwa ushirikiano mnaotuonyesha na uongozi mzima wa kanisa. Mungu awabariki sana. Karibuni katika kanisa la EAGT SIDO. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Caleb Ngibusi. Mimi ni mwalimu wa wanafunzi wanaokuwa hapa katika kanisa la Matalawe Njombe SIDO. Mimi nafundisha watoto wa miaka kuanzia 6 hadi 7, lakini pia naipenda sana huduma hii ya watoto wadogo, naifurahia sana. Nashukuru kwa sababu mchungaji wetu anaonyesha ushirikiano mzuri, lakini pia walimu tunafanya ushirikiano mzuri, huwa tunakuwa na maombi ya pamoja kwa ajili ya kuwaombea watoto. Lakini watoto wetu huwa wanapenda michezo, kwa hiyo mwezi wa 12 huwa tunakuwa na kipindi ambacho tunakuwa na michezo, wanafurahi. Lakini pia watoto wetu wanakunywa uji, wanafurahia huduma hii ya CWI. Tunawashukuru wazazi wetu kwa sababu wanatuchangia, tunapata uji, lakini pia tunapata sare. Lakini pia tunashukuru mchungaji wetu amekuwa akituhimiza kushiriki makambi. Kama mwaka huu walimu wengi wameenda kwenye kambi la taifa Dodoma. Kwa hiyo mafundisho yale yanatuweka vizuri katika huduma hii ya watoto. Kwa hiyo mara nyingi mida tukipata muda tunajifunza majimboni, tunaenda makambi, lakini pia tunakuwa na semina za elekezi za sehemu na sehemu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Roida Mlawa, ni mwalimu wa idara ya watoto CWI, yani Chipukizi wa Injili. Tuko SIDO Njombe kwa mchungaji wetu wa askofu wa kanda Alfred Amosi Mwagike. Lakini pia mimi nahusika sana na madarasa ya wale watoto wakubwa ambao tunawaandaa kuwa vijana. Lakini pia mimi ni mwalimu wa kwaya ya watoto wote wadogo, lakini pia wakubwa. Namshukuru Mungu ambaye anatuwezesha sana kama walimu kuwalea watoto hawa katika neno la Mungu na misingi yote ya imani yetu ya EAGT. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu Alfred Amosi Mwagike ambaye amekuwa chachu ya kufanya idara hii ya watoto ikue katika viwango vingine.
Kwa kweli watoto wana vipaji, vipaji kabisa ambavyo vinahitaji kuendelezwa. Maana kama wanaweza kuplani vitu kama hivi, kwa kweli wazazi nafikiri ni muhimu sana kutambua vipaji vya watoto wetu, alafu tukafikiri umuhimu wa kuwaendeleza, kwa sababu sio hali ya kawaida sana kwa vitu kama hivi. Kwa kweli mimi niwatie moyo watoto, endeleeni kujiongeza. Na Mtitu hapo, na nafikiri kwa akili hiyo ni vizuri sana ukaendelea kabisa kufanya kwa ustadi zaidi. Hiyo robot siku nyingine au anatembea kabisa, anatembea na kwenda mbele, anarudi nyuma, anachukua kitu. Unaweza mpaka umefikia hatua hii, bila shaka unaweza kufanya kikubwa sana. Tutaendelea kuwaombea ili Mungu aendelee kuwafungulia ufahamu zaidi, ubunifu wa magitaa. Yani kabisa hiyo tukapiga kabisa ile gitaa. Tuweka juzi za kitaalamu sasa tunapiga ile gitaa. Kwa kweli mimi niseme Mungu abariki sana walimu pia kuvumbua vipaji vya watoto wetu. Mungu awabariki na aendelee kuwapa umoyo wa kufanya hivyo ili angalau mwisho wa siku watoto hawa waje wawe maarufu sana katika ubunifu na kutengeneza vitu vya maana. Mungu awabariki sana.
Kwa majina anaitwa Neema Mfao. Nimechora suti.
Umechora nini?
Suti
Kwa ajili suti ya kike ya kiume?
ya kiume.
Ya kiume. Kwa hiyo dada, wewe unataka kuwa nani? Fundi kushona. Utakuwa unashona suti za watu.
Ndio.
Jamani, mnaona suti ya Neema Mfao? Amechora vipimo. Jamani, mpeleke oda kwa Neema Mfao, fundi kushona, pelekeni cherehani. Makofi kwa Neema Mfao.
Kwa majina naitwa Bright Mwagike. Nimetengeneza nyumba.
Eleza sasa. Tunaweza kutumia nini?
Nimetumia gundi, uzi na gundi ya karatasi.
Nyumba ya kisasa hii. Paa la sauzi au mabati ya kawaida?
Sauzi.
Sauzi. Jamani, naona mlango huu hapa wa kuingilia, mlango wa nyuma huu hapa, mlango mkubwa wa mbele huu hapa, ila madirisha ndo hajaweka jamani. Tutakuwa tunatokea wapi?
Kwa majina naitwa Moses Meshak Mwagamba, nimetengeneza gitaa.
Hii ni gitaa la bezi au solo?
So,
Unaweza ukapiga? Hebu piga kidogo. Haya, makofi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Grace Chisata, nimebuni gitaa.
Kwa jamaa, solo gitaa au bass?
Solo.
Unaweza ukalikunguta?
Mimi siwezi.
Kunguta kidogo bwana, tuone hapa tu. Haya. Bwana nini? Bwana mkanda kabisa. Gitaa we. Haya, makofi kwake. Haya, Mtitu jamani, huyu ndo injinia mwenyewe huyu. Haya, Mtitu shika mic alafu unatuelezea hiyo ni nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa David Hassan Mtitu, nimetengeneza gari. Nimetumia vidumu, tochi, mota, matairi, vizibo na gundi.
Oh, gari inatembea yenyewe.
Ndio. Shukuru Mungu nimebuni hilo boti kwa kutumia mbao, boksi, tochi, vizibo, gundi, waya na switch.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Akina baba simame, akina mama simame, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Sifa na zivume mbele zake Bwana, sifa na zivume mbele zake Bwana, sifa na zivume mbele zake Bwana. Sifu Bwana, kila mwenye pumzi, amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Akina baba simame, akina mama simame, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Mshukuruni Bwana Mungu, mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana Mungu, mshukuruni Bwana, kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake za milele. Kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake za milele. Yeye anafanya mambo mema kwetu, yeye anatenda mambo mema kwetu, yeye anafanya mambo mema kwetu, yeye anatenda mambo mema kwetu, kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake za milele. Kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake za milele. Ametupa uhai na pumzi tumwabudu, ametupa uhai na pumzi tumsifu, ametupa uhai na pumzi tumwabudu, ametupa uhai na pumzi tumsifu, kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake za milele. Kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake za milele. Kwa kuwa yeye ni mwema, fadhili zake Haleluya, tumwabudu Bwana. Haleluya, tumsifu Bwana. Haleluya, tumwabudu Bwana. Haleluya, tumsifu Bwana. Ni baba, baba, baba wa yatima, ni Mungu mume wa wajane. Amezitanda mbingu kama pazia, kwa utukufu wake maserafi wanamwimbia. Baba nami nainua sauti yangu kumsifu Mungu. Haleluya, tumwabudu Bwana. Haleluya, tumsifu Bwana. Haleluya, tumwabudu Bwana. Haleluya, tumsifu Bwana. Haleluya, tumwabudu Bwana. Haleluya, tumsifu Bwana. Haleluya,